Ametoa mifano mingi. Sasa anawauliza, mmeyasikia haya, mmeyaelewa? Kwa lugha nyingine kama anasema hivi, niendelee nisiendelee? Wakasemaje? Ninyi mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kusikia na kuelewa. Kuelewa, kusikia ni pale tunapoongea kwamba umesikia yale sasa na kuyaweka katika maisha, ndio anasema ni kuelewa. Kuya apply yale ambayo umefundishwa, umeelekezwa. Sasa kuelewa hufuatana na kumbukumbu. Unakumbuka ulichoelezwa. Tumekuja na daftari hapa, angalau tuandike tukaende kujisomea huko baada ya mafundisho ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke kumbukumbu vizuri. Sasa wakati mwingine kumbukumbu hii ndio inaamua ulielewa namna gani, na ndio maana pengine taasisi ama serikali wameweka kuwepo na mitihani kumuona huyu alielewa alichofundishwa kwa kumfanyisha UV. Akisupplement wanasema hakuelewa afanye sub. Sasa ndugu zangu wapendwa, sitaki kuwachukulia muda. Katika kukumbukumbu hizi, kuweka kumbukumbu vizuri, niwape tu kilichotokea kwetu huko kwa ndugu yetu Sumbawanga. Alikuwepo ndugu mmoja anaitwa Simbao. Simbao sio mbao. Alikuwa ni mganga wa kienyeji. Katika utafutaji huo akawa amehamia mjini, akatangaza biashara yake, mganga kutoka Sumbawanga, kule ambako unasikia wanasema shoka liliungua mpini ukabaki, kule ambako wanachukua koti wanatundika hewani ofisini, ukimkuta pale koti liko pale linaelea tu, hakuna henge waya, sio hakuna nini. Kule ambako mwewe alichukua ng'ombe akambeba mzima mzima, akamla mzima mzima, akadondosha tu mifupa. Huku ndiko ninakotoka mimi, mganga huyu ndio mwenyewe. Kwa hiyo sasa njoo mwenye matatizo yote yale, utapona. Usipopona nakwambia nitakurudishia mara mbili ya ile hela ambayo umetoa. Mchaga akapita pale akaona ile tangazo. Akasema hela sizie hizi hapa. We mganga Simbao, kweli unatuhakikishia kwamba mtu akitoa labda 100,000 hajapona utamrudishia 200,000? Ndio. Akajipanga Mchaga huyu Mangi. Akaenda kwa huyu mganga. Bwana mimi ndugu yangu hapa nilipo sisikii ladha yoyote ile. Ninaumwa sana. Naomba tiba ya kupata ladha. Maana ninapokula chakula sisikii kwamba ni pilau, maji hata sijui ladha yake ni nini. Aha. Ila sasa unanihakikishia kwamba kama nisipopona utanirudishia mara mbili? Ndio. Kwa hiyo sasa mwenyewe mgonjwa akaweka dau, mimi natoa 500,000. Nikipona malipo yangu ni 500,000 hii hapa. Na wewe nihakikishie kwamba nisipopona utaniongezea 500,000 nipate 1,000,000. Simbao akachukua 500,000 yake pale akasema hii hapa ninayo ndugu yangu. Kwa hiyo Mangi akaweka 500,000 hapa, Simbao naye akaweka 500,000. Matibabu yakaanza. Akamwita nesi, njoo. Simbao anamwita nesi. Nesi kachukue ile dawa pale imeandikwa yenyewe. Akamletea pale. Alipompa ile dawa yenyewe, sasa dozi yake kunywa hapa hapa. Alipokunywa tu, kumbe ni mikojo hii umeweka huko wewe mganga. Akasema ha, kumbe umeshapona tayari, unaweza kusikia ladha. 500,000 ya mami ikaenda.
Ndugu yangu, ehe, tatizo ni nini? Yaani hapa nimepoteza kumbukumbu, network hazisomi. Aha. Lakini ahadi yako inabaki vile vile, kwamba namna gani? Kama nisipopona utanirudishia mara mbili yake, ndio. Haya, Mangi akasema mimi natoa milioni 1 ukinirudishia kumbukumbu. Haya, na mimi milioni 1 hii hapa. Wakaweka pale milioni 2. Simbao akamwita nesi, nesi njoo kalete ile chupa iliyoandikwa yenyewe. Mangi alipoicheki tu akasema, kumbe ni ile ile. Kumbe kumbukumbu zimerudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Mungu atujalie kipindi tunachoelekea kumbukumbu zikakae vizuri, asiwepo wa kutoka toka nje, wa kusinzia. Kristo ambaye alisema, aliuliza niendelee nisiendelee? Waumini wakasema endelea. Vivyo hivyo na imani na sisi hapa, mwalimu wetu aendelee asiendelee? Nalifurahia waliponiambia na